Kwa majina yangu ni Reverend Solomon Kinyanjui kutoka Mount Zion House of Prayer for All Nations hapa Moi's Beach. Na tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo Bwana ametupatia kwa mji huu. Bwana asifiwe sana. Tushangilie Bwana tena tunapokaribisha watu wote ambao wanatutazama kwa TV na hata kutusikiliza kwa redio na kwa mitandao yote. Neema ambayo iko mahali hapa iwafuate na iwaloketi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuzungumza kwa ufupi ama kwa urefu, alafu itakuwa ni mzuri kama jinsi Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Maandiko inasema hivi katika Zaburi 110 mstari wa kwanza inasema hivi: neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi upande wangu wa kulia hadi niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia aliye karibu na wewe umwambie ni neno la Bwana. Mwangalie tena mwambie ni neno la Bwana. Ongea kwa sauti tena mwambie ni neno la Bwana. Aya, ongeza sauti tena mwambie ni neno la Bwana kwa Bwana wangu. Mwambie tena kwa Bwana wangu, uketi mkono wa kuume hata ni wafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Kama unaamini hiyo neno ni lako, piga shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kuna adui leo atakaa chini ya miguu yako. Mwambie leo atakaa chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakisema, the Lord said unto my Lord, sit thou at my right hand until I make thy enemies my footstool. Bwana, thy footstool. Verse 2, the Lord shall send the rod of thy strength out of Zion, rule thou in the midst of thy enemies. Ya enemies, ya kwamba Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe wa enzi katika adui zako. Bwana asifiwe sana. Kati ya adui zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Verse 3, thy people shall be willing in the day of thy power. Ambia mwenzako, today is the day of power. Mwambie tena, today is the day of power. Na kama amini unatoka hapo tu polepole unajiendea zako. Mwambie leo ni siku. Mwambie tena leo. Mwambie tena leo ni siku ya uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Anasema the day of thy power in the beauties of wholeness from the womb of the morning thou hast the dew of thy mouth. Ya kwamba watu wanajitoa kwa hayari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu wako tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Bwana asifiwe sana. Verse 4 inasema Bwana ameapa wala hata gairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano ya Melkizedeki. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nje ya mji kwa siku kadhaa na nikawa nikiomba nikiambia Mungu nisaidie kwa sababu ya makusudi na mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa leo ni kwamba Bwana ataweka adui yako chini ya miguu yako. Ambia mwenzako Bwana ataweka adui yako chini ya miguu yako. Bwana asifiwe sana. Rudia tena, Bwana ataweka adui zako chini ya miguu yako. Rudia tena kwa sauti, Bwana ataweka adui yako chini ya nini? Ya miguu yako. Nataka ujifundishe neno hili. Number 1, kuna maadui hata uombe, ufunge, ufungue, ukanyage, ubomoe. Ambia mwenzako hakuna mahali wanaenda. There are some people hata uombe namna gani utakaa na wao. Lakini tofauti ni nguvu za Bwana ambazo zitashuka mahali hapa siku ya leo. Zitafanya adui ya mtu akae chini ya miguu yako. Maandiko inasema hivi katika Proverbs 16 verse 7 ya kwamba when a man's ways pleases the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake Mungu wapatanisha na wao. Ya kwamba kuna level ingine ndio ushinde tu adui ambao unatuona. Number 1, lazima na wewe ufanye njia zako zipendeze Mungu. Kuna vitu nimekuwa nikililia Mungu nikiambia Mungu nisaidie kama Solomon binafsi. Number 1, Mungu akaniambia Solomon, kuna watu sitatoa karibu na wewe. Watakuwa hapo licha ni maadui. Number 2, akanizungumzia akaniambia Solomon, na wewe uhakikishe njia zako zimenipendeza. Na njia zako zikinipendeza, kuna watu kwa sababu ya jina langu. Bwana asifiwe sana. Nitawapatia amani licha ni maadui wakubaliane na wewe. Kwa ibada ya leo ninaona maadui wakikubaliana na wewe. Hata kama wamekuroga, wamekupiga vita, watasema huyu mama ameitwa na Mungu. Watasema huyu mzee ameitwa na Mungu. Watakubaliana na biashara yako. Watakubaliana na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu Bwana alinizungumzia. Ananiambia Solomon, na kwa sababu ya muda na majira na wakati ambao umefika, kuna watu lazima tutawaweka chini ya miguu yetu. Sikia hiyo.
Kwa sababu ya muda na majira na masaa ya kazi yangu na masaa ya ndoa yako na masaa ya biashara yako, kuna watu lazima watakaa chini yako. Nami kama nabii nimesikia hiyo mafuta imeshuka mahali hapa. Nimekuja kuongelesha mama mahali hapa, nimekuja kuongelesha mzee mahali hapa, nimekuja kuongelesha watumishi wa Bwana mahali hapa. Masaa na wakati ndio hawa. Kazi ya Bwana haitacheleweshwa tena kwa sababu ya wachawi na waganga. Ndoa yako haitaharibiwa tena kwa sababu ya maadui wako. Kanisa halitazuiliwa tena kwa sababu ya wale wako na kisirani na wao. Maandiko inasema ya kwamba Bwana amesema, wewe ni Bwana wangu, nami kama Bwana wa mabwana ninaongelesha aliyeitanishwa na Bwana siku ya leo, by force, by fire and by thunder. Ninaona maadui wakiwekwa chini. Tunatangaza by force, by fire. Kuna watu watakaa chini ya miguu yako kuanzia sasa. Ninashika huyo adui wa ndoa yako, ninashika huyo adui wa pesa yako, ninashika huyo amekutesa Moi's Bridge, by force, by fire, under my feet, under your foot, by force, by fire. Tunamweka chini. Ninamkamata tena. Haya, mkamate kwa anga huyo adui, by force, by fire. Tunamweka chini, tunamweka chini, tunamweka chini, tunamweka chini, tunamweka chini. Atakaa chini yako. Pokea mafuta ya kutawala. Ndiye akasema nitaachilia neema na nguvu zangu zitaonekana kwa ibada ya leo. Ndio hiyo power ya kushinda adui. Kuna watu tunaweka chini, hawatatoka chini. Ndio hiyo mafuta nimeachilia, ninaiachilia kama nabii wa Bwana. Huyo mama amekutesa, huyo mzee amekutesa. Hey, hey, hey. Tunamweka chini. Hiyo madhabahu ya devil worship tunaiweka chini kama nabii wa Bwana. Natangaza by force, by fire, lazima warudi chini. Tunaweka chini. Haya, mkanyage, mweke chini tena, by force, by fire. Miguu yako iwe moto, natangaza moto. Hey, lazima waanguke na wabaki chini mfululizo. Oh my God. Kuna watu naongea kama nabii mahali hapa. Enough is enough. Nasema tena enough is enough. Narudia tena nasema enough is enough. Nasema tena enough is enough. Hii ndio wakati Bwana anajitukuza. Hatutaogopa devil worship, hatutaogopa wachawi tena, hatutaogopa hawa watu wa familia, hatutaogopa huyo mama. Hey my God, masaa ndio haya, chini ya uwepo wa Bwana na kwa mafuta ya Bwana ninaona wakiwekwa chini mfululizo. Akasema nitahakikisha nimeweka chini. Bwana akaniambia, Solomon, enough is enough. Umepigana na watu mji huu, umepigana na maroho mji huu, umepigana na makuhani mji huu, na mahali imefika, nataka kazi yangu iende mbele. Kama mimi ndio Mungu nilishinda Farao na jeshi lake, lazima nitapigania mtu mahali hapa. Leo ninaona hiyo mkondo inabadilishwa. Kuna watu wanatolewa mbele yako na wanawekwa chini yako kwa sababu ya assignment yako. Mount Zion ni Mount Zion, sikia sauti ya Bwana. Mount Zion ni Kajiado, Mount Zion ni Karara, Mount Zion ni Narok, Mount Zion ni Moi's Bridge, na mahali popote itakuwa. Sikia sauti ya Bwana. Kuna barabara inatengenezwa, kuna watu wanatolewa by force by fire, kuna watu wanawekwa chini by force by fire. Hey my God, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia aliye karibu, mwambie kuna watu hawatatoka karibu na wewe, licha ni wachawi ni waganga. Bwana anasababisha amani kwa anga yao. Licha unawajua ndio wanakuombea kinyume, ndio walitaka ndoa yako ianguke, ndio walitaka kanisa ifungwe, ndio walitaka ukufe mapema. Kama nabii natangaza, utaishi kutangaza wema wa Bwana. Kama nabii natangaza, utaishi kufanikiwa. Kama nabii natangaza, hey my God, ya kwamba wakati ndio huu tunaweka chini ya miguu. Anasema chini ya miguu yako, ninamweka chini tena ya miguu yako. Haya, mdunde dunde, gonga gonga hiyo kichwa yake, gonga gonga hiyo miguu yake. Kama unaamini hiyo, gonga gonga ya kwamba chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, my God, gonga gonga, anointing inaachiliwa hapa, ndio hiyo fire. Gonga gonga anointing. Walitaka wakuweke chini, Bwana akakuzuilia. Walikuharibia ushuhuda, Bwana akazuilia. Waliongea ovyo ovyo, Bwana akazuilia. Wakati na majira ndio haya, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako.
Chini ya miguu yako. Hey! Chini ya miguu yako. Walitaka uzame, nimekuja kusema hauzami. Walitaka upotee, nimekuja kusema upotee. Sema chini ya miguu, chini ya miguu, chini ya miguu, chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaongea na Yeremia. Ambia mwenzako Bwana akaongea na Yeremia. Katika Yeremia 15 mstari wa 20. Akasema ya kwamba mimi nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa. Angalia vile karibu naye, mwambie sasa Mungu ananijengea ukuta wa shaba. Mwambie ukuta wa moto, ukuta wa chuma chini ya maadui yangu na watu wote ambao wamenizunguka. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja na wewe, nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mikono ya watu wabaya, nami nitakukomboa katika mikono ya wenye kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia hiyo mafuta imeshuka mahali hapa. Hata kama wamepigana na wewe hawakukushinda. Walitumia pesa, wakatumia maneno, wakaenda kwa waganga na uchawi, wakarandaranda Moi's Beach, wakakuita kwa hiyo kikao. Oh my God, wakanena wakaongea. Nimekuja kusema kuna watu hawatashindwa. Anasema hawatakushinda. Natangaza hiyo hawatakushinda. Nasema kama nabii hawatakushinda. Nasema tena hautashindwa. Hawatakushinda. Na nasema hautashindwa. Mount Zion sio ya kushindwa. Oh my God, walio chini yangu sio watu wa kushindwa. Wana wa Mount Zion sio watu wa kushindwa. Pokea hiyo mafuta. Ndiye akasema watapigana hata kama watakuwa mahali hapo. Tayari wamepigana, tayari wamerusha maneno, lakini Bwana ametuokoa. Ndio ninasema kama nabii ya kwamba hawatakushinda wewe adui, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, wewe adui, by force by fire. Bwana ameapa, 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 watakaa chini yangu. Nami kama kuhani ninaapa kwa madhabahu haya, hautashindwa kwa jina la Bwana, hautashindwa kwa Bwana wa majeshi. Hey! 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 Nasema hautashindwa. Pokea mafuta ya kushinda. Pokea mafuta ya kushinda. Oh, rabashanta prazuka maganda. Rema yando robobozaya, my God. Repayata prazuka. Pokea hiyo power in the name of Jesus. Hata kama ni mganga ameshinda, ameshika, tunasema moto umepigana, tunakuweka chini. Network yako inasoma zero. Hata kama waliapa Solomon hautaenda, nimesema ninaenda. Ninaenda na watoto wangu. Ninaenda. Hey! Tunaenda. Sema tunaenda. Sema ninaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko mahali Mungu anaachaga tu shetani tujitukuze tukuze. Anawacha tu tuongee ovyo ovyo. Ambia wameongea, wametoa sadaka, wametoa dhabihu, wameweka vikao chini. Sema haina shida. Lakini Bwana ameapa atawaweka chini. Na ndio hiyo mafuta naiachilia hapa. Pokea hiyo mafuta. Leo tunatangaza wanakaa chini ya miguu yako. Pokea hiyo mafuta. Tunatangaza wanakaa chini ya miguu yako. Lazima wakae chini ya miguu yako. Lazima wakae chini ya miguu yako. Lazima, ambia mwenzako lazima. Walizoea kuchezea jina yako, hey Solomon, hey mama kanisa, baba kanisa, oh hakuna mahali unaenda. Nimekuja kusema tunaenda. Sema tunaenda. Sababu adui ataona tukienda na yeye atashuhudia. Hey! Kama jinsi wakati wa Musa wakapanga kuua Musa, lakini Bwana alisema wewe Farao, wewe adui wa Israeli, kaa uone Musa akienda. Hao ndio walimlisha, hao ndio walimsomesha, hao ndio walimpea chakula. Hey! Wakamwonyesha upande wa ufalme, akakaa na wao, wakamwonyesha hata kutembea, akajua mfalme huwa anaenda, akisema amesema, akaona nguvu ya Farao na majeshi yake. Lakini mama yake akamwambia, hata kama uko na Farao, kuna Mungu ambaye tunaabudu. Na walimlea mahali pale. Maadui wako ndio atakupa chakula, ndio atatoa pesa, ndio atasomesha watoto wako. Ninatangaza sasa kile walitaka by force by fire, Ninabadilisha. Hao ndio walishuhudia uongo, ndio watasema ni mtu wa Mungu. Hey! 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 Holy Ghost! Hiyo moto. Look at that. Power. Oh. Ndio hiyo power. Akasema in their glory show thy power. Na achilia power. Chukua hiyo power. Chukua hiyo power. Chukua hiyo power. Hiyo power ikutetee. Hey! Hey! Power. Take over. Power. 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 Hey! Hey. Walishika Yusufu. Hata iwe ni watu wa familia. Wakashika Yusufu. Wakamweka kwa shimo, akasema kambeba maono haka kameisha. Lakini Mungu alisema hawa tu atawaweka chini, ndio watampigia magoti, ndio watamwita mheshimiwa, watamwita umwami, watamwita modhamaki, watasema His Majesty, His Excellent. Kumbe ilikuwa ni njia. Kumbe huyu adui ametumika kukutengenezea njia. Amekusukuma ukajua kufunga, amekusukuma ukajua kutoa dhabihu, amekusukuma ukajua kupenda watu. Kumbe alikuwa anakuandaa kwa shimo la maneno, alikuwa anakuandaa ndio uende kama mshale, alikuwa anakuandaa kubeba power. Vile Yusufu alitoka kwa hiyo shimo, ni maadui walimtoa. Na mimi natangaza kama nabii, hao maadui wanakutoa, wanakuachilia. Akaenda akainuliwa, akawa mfalme, wakarudi kwake wakamuinamia. Ndio maandiko inasema ya kwamba keti mahali hapa wewe Bwana, Bwana wangu, mpaka niweke maadui yako chini ya miguu yako, ili waone nguvu zako. Hey my God, wakaona uwezo wa Yusufu. Leo natangaza uwezo wa Mount Zion, uwezo wako, uwezo wa manabii, uwezo wa shirika, wa wale wanatutazama, uwezo wako utaonekana. Uwezo wa Yusufu ukaonekana, ukaonekana, ukaonekana. Uwezo wa Yusufu ukaonekana mpaka na maadui, ikaonekana na mataifa. Baada ya ibada hii kuna watu wataonekana sura mpya Mount Zion. Kuna biashara zitaonekana, kuna ndoa zitaonekana, kuna watoto wataonekana. Hey my God, kuna vipawa vitaonekana, vitaonekana, vitaonekana. Shalaba shaleprozuka maganda jambela goza lambe prozuka maganda riama shataba rieka shalaba riama yando riakazuka. Ninaona wakikuja na fitina. Ambia mwenzako wanakuja na fitina. Unajua ilikuwa ni Baba Suleimani ndiye alikuwa ananituma, ilikuwa sijui ni mama fulani, ilikuwa walikuja wote kwa Yusufu, wakaanza kuleta moshene. Na sababu Yusufu alikuwa anabeba power, ambia mwenzako power, ambia mwenzako ufalme. Ndio Yesu akasema na power yangu itaonekana na uwezo wangu utaonekana. Sasa ikaonekana, wakaanza moshene. Akaanza moshene. Ambia mwenzako kuna maadui mahali hapa, hata akileta moshene tunajua chenye walifanya na tuliona na tukashuhudia na tukasikia. Hata kama hatukusikia tuliletewa fununu, tunajua chenye walifanya. Lakini hiyo sio shida. Yusufu akasema ni kwa sababu Mungu alitaka niwatangulie. Ni kwa sababu Mungu alitaka wasonge mbele. Na sasa ameinuka. Na sasa ameinuka. Wakakuja mpaka akawapea chakula. Baada ya ibada ya leo nimekuombea mafuta ya pesa. Kuna watu leo watakuja uwapatie pesa. Watakuja wakunywe kwa meza yako. Watakuja uwapimie nguo, wanunulie nguo, wanunulie soda, wafanyie shopping. Hey! Na uwasamehe kwa sababu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu akaniambia Solomon, mahali imefika, ninataka uende level nyingine. Nataka kanisa liende level nyingine. Hao maadui wako hapo nataka niwaweke chini ya miguu yako.
Na hata kabla hawajawekwa chini ya miguu yao, hata wewe nikienda umeenda. Nasema nikienda umeenda. Nasema nikifanikiwa umefanikiwa. Lazima waweke, ambie mwenzako chini. Akasema nitakufanya ukuta wa shaba. Kwa njia nyingine bulletproof. Kwa njia nyingine hakuna kitu kitakudhuru. Hata kama watapigana naye hawatakushinda. Kwa njia nyingine mafuta ya ushindi. Baada ya ibada ya leo kuna watu wanashinda. Kuna watu wanashinda. Kuna watu wanapata kibali. Kuna watu watakubalika ovyo ovyo. Ninaona hata wengine wameanza kutuma message. Tusamee tu hatukujua. Wengine ni wa jamii, wengine ni maadui wale walitaka ukufe. Hey my God. Nami kama nabii natangaza wakuone. Wakuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko mtu alinisumbua sana hii town. Akaniongelesha vibaya, akanitukana, akanidharau. Mbia mwenzako akanidharau. Kauliza Mungu umeruhusu nitukanwe mpaka na watumishi wenzako. Lakini nilijua kumbe ni Mungu alikuwa anataka nini. Sasa siku hizi nakutanaga naye. Anasimamisha gari ananisalamia kwa heshima. Mtumishi wa Mungu kwa mzima, nikupee lift. Na kwa sababu ninaweza kubali ama nikatae, namwambia hata sipandi gari, natembea tembea tu. Mwambie naambia natembea tembea tu. Iko majira, ambia iko majira ya kupigana uende kwenye unaenda. Na iko majira Mungu ajitukuze. Asa, nami nitakuokoa kutoka kwa mikono ya watu wabaya. Nami nitakukomboa kutoka kwa mikono ya wenye kutisha. Lakini sasa terrible hands. Tunaweza kuwa tumezungukwa na watu wabaya. Iko watu unamwona tu hapo, lakini ukifunuliwa tu moyo wake ufunuliwe hivi. Uone venye ameweka mishale kwako. Wacha vita ya Ukraine hata haina kazi. Ambia mwenzako ya Israel na Hamas. Hey, makombora yote imekaa hivi. Anasema nini? Na mikono yao imekaa hivi. Nami nitakomboa kwa mikono ya wao. Mnisikize kanisa kama nabii wenyu. Hii mambo ya kuendaenda kwa kila madhabahu muache. Kaeni kwa madhabahu yenu. Wacha na hii madhabahu huku sijui twende nione unaonewa nini? Sasa kwanza mtu anakuonea ati anakuonea mwenyewe ako na shida tu. Lakini twende nabii moto moto amekuja hapa. Alafu jambo la kwanza unaonea, unajua sasa hata kanisa yenu pastor wenyu sijui nini, wewe uliambiwa nini, huyu aliambiwa nini juzi huyu. Ndio huyu mmoja wao hapa. Nimelea huyu hata kama hajui kuvaa rongi, kinyasa alikuwa anavaa sijui ni kinyasa sijui ni rongi. Imepita hapa, imepita hapa. Au mwingine unajua sijui namna gani nimeona pastor yako anaendaga Mombasa. Mombasa, ambia mwenzako Mombasa tunaenda kufungua kanisa. Na nyumba yangu itakuwa kando ya bahari. Nitanunua meli mahali hapo. Tutafanikiwa hapo ni Kenya. Na tutaenda kwa sababu ya Yesu. Usilete ujinga na ukumbafu yako hapo. Hata juzi nimeona nyumba nyingine kando ya bahari. Nikamwambia mama, hiyo kanyumba kangekuwa ketu ni kazuri. Ni kazuri kando ya bahari umekaa hivi. Anaendaka Mombasa. Nani aendagi Mombasa? Sasa unajua ile nguvu anatumia si ya kawaida. Si ya kawaida sababu haitoshani na yenyu. Sasa kuja tukulee wewe ni mtumishi wa Mungu. Ati tukulee sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Alafu uzuri anakuwa na kimbelembele ya Yesu. Ambia mwenzako kimbelembele ya Yesu. Akamwambia hiyo maneno umeniambia unaweza enda kuambia pastor wangu saizi. Ongoja tu Mungu atatusaidia. Ambia mwenzako ongoja Mungu atatusaidia. Story kaishia. Na ndio naongelesha hapa, mtapotezwa. Iko msichana hapa nimemwombea kaanza biashara, aliniambia pastor hata nilikuwa na pesa ya kununua pikipiki. Kamganga tu kamoja kaadui kakamwambia kuja nikupeleke mahali uonewe vizuri. Kakapelekwa kakatoa sadaka, kazi yake imeisha, amerudi kuandikwa kazi tena. Sasa ananipigia simu akilia, baba yangu ninalia. Pastor naomba hata niko na aibu sijui nitaanzia wapi. Nilipotezwa tu na kamutu kaliniambia twende huko, sijui nionewe vitu gani huko. Maombi ya nyumba kwanza nimekanzo yote. Hata huko. Hizo unabii unaletwa kwa nyumba nimekanzo zote. Wakuletee mbele ya kuhani wako. Nimekasirika kidogo. Lakini mwambie hao maadui tunawaweka chini. Nionyeshwa juzi mashamba makubwa yamejaa, yamewekwa, tumekata vitu ni kuvuna. Alafu nikaonyeshwa nzige zinakuja kuanguka. Nikauliza Mungu hizi ni vitu gani? Nikamwambia pastor, hii ndio maroho inakuja kuiba baraka hii. Mnasaja inakuja kuiba baraka. Yeyote ameiba mtoto yangu hapa na ameiba baraka zetu hapa. Nimetangaza iwe moto.
Naomba imuchome tumbo, imuchome makalio, imuchome macho, achilia mara saba na ulipe. Hey! Sema fire. Hapo sijui vitu gani, sijui ati nimeona wengine wanapelekwa huko mlimani huko wanapakwa mafuta ya pundamilia huko. Wengine sijui wapi huko ati sijui tu vitu gani. Iko mama hata jana amenipigia simu. Acha niongee yote leo. Sijui vitu gani huko, sijui twende. Na nikikwambia ukuje tufunge hautaki. Hata leo niko na mafuta fire fire. Ambia mwenzako fire fire. Ambia mwenzako hii inabeba moto ya kuweka adui chini. Sema adui atakaa chini ya miguu yako. Hey! Sema atakaa chini ya miguu yako. Unaenda unatolewa nguo kama pundamilia hapo. Tini mafuta unapakwa. Kwa tu nyumba huko wameweka tu bendera nyekundu huko. Mama mwingine aliniambia hapa hapa kwetu hapa tu juu ya Kapkoi hapa. Waliingizwa wakatolewa nguo yote wakaraishwa kwa kitanda. Ati wanaombewa ndoa zao zipone. Hapa Moi's Bridge hapa ati wanaombea ndoa zipone. Kimwanaume kinakuja na mafuta kinashika wamama maziwa afu kinalala na wao, kinafanya usherati mbele yao hapo. Ati ni special anointing, akilala na bibi yako bwana yako atakuja ashikwe kama spako. Spako kitu gani? Wewe ndio mjinga hujui kukaa na bwana. Unapikia bwana yako mchere usiku sapa. Sapa mchere. Asubuhi unampatia chai. Ambia mwenzako chai. Hata kama hakuna mkate si upike ugali asubuhi. Na kabeji. Alafu na sisi wazee hatutaki kurembesha mabibi zetu. Ni ukweli kabisa. Wengine wamerembesha au unakula kwa hewa kama paka mzee. Sulishe yako. Alafu wengine madhabahu yako, ambia mwenzako madhabahu ya kwetu na madhabahu ya kwenyu. Niendelee ama nisiendelee? Leo itaenda. Ngoja, angalia aliye karibu na wewe. Mbona hawaachiliagi watu wao wakuje hapa? Mbona matangazo yote kwa kanisa msiende kwa Pastor Solomon? Na wewe hauna discipline, unakimbisha kukichwa huko kama kwa pundamilia. Naambia roho moja niliomba 2024 ya kukutukana. Unakimbia unajua tumeomba hakuna power na ulienda kwa mganga, hakuna power na ulitolewa nguo ukapakwa mafuta. Hakuna power, sadaka unatupa kila mahali. Hapo umenyamaza, hakuna amen. Alafu injilisti yuko najua hiyo kanisa yenu sio mzuri. Hata mwingine aliambia kanisa yenu sio mzuri, si unaona hata wengi wamekuja hapa kwetu. Na ile vitu zinafanyika za uganga uganga tu. Ambia mwenzako uganga uganga. Ambia this time by force by fire. Hakuna uongo kwa anga yako. Hata wakidanganyana inakuwa ukweli. Oh, hallelujah. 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 Mungu akawacha wafanye ujinga yao yote wakamaliza. Akawacha Farao afanye vitu zake, akasema sasa nataka kudhibitisha power. Hebu rudisha hapo hiyo Psalms 110. Akasema nataka kudhibitisha power. Akawacha wafanye vitu vyao vyote, sababu kuna power ilitakiwa ionekane. Hata nikasoma mahali akasema weka haraka watu wa media, weka haraka. Akasema kwamba na ukomandi tumbo, kumbe asubuhi iko na tumbo. Pata ufunuo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, wacha tuanzie hapo. Ni neno la Bwana kwa Bwana wangu. Yaani neno la Bwana kwa Bwana wake. Si ufike mahali Mungu akufanye uwe my Lord, uwe Lord. Akasema uketi upande wangu wa kulia hadi niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Sasa jishikanishe na Mungu mpaka adui wawekwe chini ya miguu yako. Akasema namna gani? Endelea, twende namba 2. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Akasema atanyosha kutoka Sayuni fimbo ya nguvu. Ambie mwenzako fimbo ya nguvu. Leo natangaza hiyo fimbo ya nguvu iachiliwe kwa anga yako. Bwana asifiwe sana. Namba 2 3 akasema nini? Twende haraka. Naenda kumalizia. Watu wako watajitoa kwa hiari Siku ya uwezo wako kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Kumbe asubuhi iko na tumbo. Sasa tukiambia watu kujeni morning devotion, mlale hapa tufungue tumbo ya asubuhi tuachilie vitu zetu. Wewe unalala tu. Nimekuwa mahali juzi, hao ndugu zetu saizi wako kwa saumu. King'ora ilipigwa saa 7 ya usiku. Zinapigwa acha hapa. Saa 7 ya usiku ikapigwa mpaka saa 12. Wako hapo tu. Na hapo umejifunika umelala ndio unanyonga usiku. Wanapambana, wanajua Mungu wao. Nikamwambia Mungu siwezi hata saizi mwezi sitaki mchezo. Na ninaomba maombi yote wanafanya Mungu ajifunue kwao. Nasema Mungu ajifunue kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ajifunue kwao. Mungu ajifunue kwao. Yesu awatokee. Na wakati mzuri wa kucommand vitu ni asubuhi. You command your day. Job akasema nitaamrisha siku zangu vitu zangu ziachiliwe asubuhi na mapema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema na nguvu zangu zionekane. Sasa kuna wakati Mungu aliachilia wakafanya chenye walitaka kufanya. Sababu gani? Alitaka nguvu zionekane. Bwana asifiwe sana. Sasa namba 1 ninapo, Bwana asifiwe sana. Kuna vitu lazima tutakanyaga chini by force by fire. Kuna watu hata ninaongea saa hizi, kuanzia saa hizi utatafuta ovyo ovyo tu. Utapokea tu simu za watu ulisauliana na wao tu. Wengine watasema tumekaa na pesa yako ya kutosha, enough is enough. Na wengine watashangaa ile walikutakia. Walikutakia uangamie. Ndio unaona unatokea. Walitaka biashara yako iishe, ndio wanaona inatokea. Walitaka ndoa yako ianguke. Ndio wanaona sasa siku hiyo mnatembea. Kwanza mjifundishe kumarch. Iko wazee hapa na wamama hata hawajui kutembea. Na yeye hujaoa, jifundishe vile utatembeaga. Unaona mzee ametangulia mama na anaenda kama kukaa na sio kukaa. Unaona vile bata inatembeaga. Ambie mwenzako jifundishe kumarch. Namba 2 mwambie jifundishe kushika mke wako mbele ya watu. Si unaona hapo amekataa. Sababu tulizoea kuwashika kwa giza. Unazima taa alafu unapeleka peleka mkono na mguu huko juu. Ambia jifundishe. Kuja hapa haraka. Au jifundishe. Hata viatu inavaliwa kwa taratibu. Hapana vaa hivi tu kama unakanyaga miende chini. Twende. Jifundishe. Alafu namuonesha kango. Unaona kale kagorofa kale. Na unajifanya hakuna mtu anakuona. Alafu unajifanya hivi, alafu unajifanya unaingiza gia. Wewe wachana. Alafu unashika mkono kidogo. Tengeneza kona haraka. Alafu unajifanya umepigwa na shoka. Ambia wenzako ni kwa soko. Ambia mwenzako na miguu iende straight. Ambia mwenzako na miguu iende mzuri. Na kamiguu kanaenda. Sasa wengine anatembea na bibi na miguu inaenda kama mishumaa. Ambia jifundishe. Ambia mwenzako jifundishe. Sababu ninaona kuanzia leo waliotaka ndoa yako iende, oh my God, wanaona adui ya ndoa, oh, tunaweka chini. Anaona ndio upendo mpya imeamushwa. Unatembea na yeye, unazunguka na yeye, unampeleka out. Wale adui ya afya yako, sema chini. Adui ya afya yako, sema chini. Adui wa ufanisi wako, waliomba biashara ianguke, chini mfululizo. Eka chini kwa jina la Yesu. Wewe hujui ni wangapi wametuombea tukufe. Iko mama aliniombea nivunjike mguu. Nikaambia Mungu mimi hii ndio mguu inapeleka injili. Sababu chenye alitaka nifanye nilikataa. Akajaribu akasema naomba Mungu akuvunje miguu kuwe kilema. Ndio ukubaliane na chenye nataka na wewe. Ashukuru Mungu hizi miguu hazivunjiki. Hizi hazivunjiki. Sema hazivunjiki. Sema hata yako haivunjiki. Hey! Nikamwambia Bwana hii ndio itapeleka injili. Ndio nitatembea nayo nikipeleka injili. Na inanipeleka Soweto. Adui wa nyumba ya Bwana, oh my Father. Shalepa palato satapa.
Siageuza mawazo ya maadui wako. Oh. Sauli akienda Naioth, ni Daudi alikuwa akimfuata amuue, lakini presence za Bwana ziliposhuka akaabudu Bwana, na watu wakasema, is he among the prophets? Kwani yeye ni nabii? Yes Lord. La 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 la. Adui wa magonjwa aanguke, adui wa mateso aende. Holy mashala bahanda, my God. Kuna vita vinatoka kwa anga. Kuna vita vinatoka kwa anga, my God. Naona mawazo yakitakaswa na Bwana, mind deliverance. Kuna mioyo Bwana anaguza. Kuna mioyo Bwana anaguza. Kuna mioyo Bwana anaguza, anageuza mioyo. Nasikia kwamba mawazo yangu sio kama mawazo yenyu. Orika prazuka maganta, my God. Hey. Hey. Shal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 a. Rinda la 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 la. Riatasa. Riakuzadaba. Zibina mahanda Christ. Oh. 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 Shalabaganta, my God. Olima yandere mazata prazuka maganta. Sebe prazada prayata rabahanda. Olina sataba. Oh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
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 Hallelujah, Hosanna.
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 Hallelujah. Weka mikono yako juu.
Hosanna.
Hallelujah,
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 Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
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 Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
Hallelujah,
Hallelujah.
Hallelujah.
Chukua sadaka yako, dhabihu zako na mafungu zako zote na dhabihu zako na chochote umekuja nacho, mbingu ikiwa wazi, umtolee Bwana vitu vyako, ukimwambia Bwana haleluya, hosana. Unapotoa hiyo sadaka, vita vitoke kwa anga yako, majaribu ya kimapepo yayeyuke, magonjwa yatoke karibu na wewe, my God. Si Bwana afungue mitego yote, my God. Si amani yako uipate. Oli mama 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 mama.
Hallelujah,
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 Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
Hallelujah,
Hallelujah.
Hallelujah.
Leta sadaka yako kwa madhabahu.
Hallelujah,
Hallelujah,
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
Hallelujah,
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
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 Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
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 Hosanna.
Hallelujah,
Hallelujah,
Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah,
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 Hallelujah, Hosanna.
Hosanna. Hallelujah,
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 Hallelujah, Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya. Haleluya. Hosana.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Hosana.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Hosana.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Hosana.
Haleluya,
Haleluya. Weka mikono yako juu kama umeketi tu. Mwambie Bwana haleluya hosana.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya, Hosana.
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya,
Haleluya.
Haleluya, Hosana.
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 Haleluya.
Haleluya,
Kwa Baba. Inua mikono yako juu, sema Baba yangu, Baba yangu. Asante.